Vya kuzingatia ili uzae matokeo. Vitu vya kuzingatia ili uzae matokeo. Jambo la kwanza, nimesema hivi, kipawa chako ndio wito wako ambao Mungu amekupa uje uishi kwacho duniani. Kwa hiyo ni mfugaji, ni Mungu amekupa uje ukae hapo, ndio wito wako. Wewe sijui ni umeajiriwa wapi, ndio wito wako, ukae hapo. Lengo lake maisha yako yaendeshe hapo. Kwa nini? Kwenye kipawa ndo eneo la kuzaa matokeo. Kwenye kipawa ndo eneo la kuzaa matokeo duniani. Na duniani hapa nataka matokeo yako uguse dunia. Matokeo ya mtu duniani ndio ambayo yanagusa watu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mtu ambaye ni mtu wa Mungu duniani apimwi kwamba ili awe fanikiwa awe magari mengi. Tunapima anagusa watu wengine kiasi gani maisha yake. Na matokeo ambayo anazaa ndio ambayo yanagusa maisha ya watu wengine. Kwa hiyo mtu ambaye anazaa matokeo matunda ni ishara hakugusa watu wengine. Sana ana upako, amejaa roho ndani yake, anafurika moto ndani yake, lakini kama hagusa watu wengine huyu mtu hana matokeo. Na dunia inataka mtu mwenye matokeo.